Mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Nimemaliza.
Si Kristo, waambie tena Ukristo.
Na anayeuliza swali kwanza anauliza akiwa na uoga. Naongea polepole, ongea kwa nguvu bwana. Anaongea polepole kama hujakula. Anauliza hivi, ametoa Qur'ani 3:19. Na Qur'ani 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa nataka hiyo maneno ambayo iko kwa Qur'ani igeuke ije huku kwa Biblia. Ikija kwa Biblia tena iseme dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Kristo ama ni Ukristo. Anataka hiyo maneno igeuke. Swali sasa, inawezekana hivyo igeuke? Msomaji, kwanza nisaidie Petero wa pili 1:16.
Mwalimu, inasema
Anataka maneno ya Qur'ani yaingie kwa Biblia.
kwa Biblia Petro wa pili
Asoma Petero wa pili 1:16.
inasema hivi, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa,
Inasemaje? Kumbe sisi hatukufuata nini?
hadithi zilizotungwa, hadithi zilizotungwa,
Hatukufuata nini? Sasa swali, sisi hatujafuata hadithi.
hadithi
Nisaidie Qur'ani 68:44.
niache na wanaokadhibisha hadithi hii Qurani, hadithi, hadithi
Niache. Kumbe Qur'ani ni na sisi hatufuati, na anataka hadithi ingie wapi?
kwa Biblia.
Iwezekani ndugu yangu.
Hadi Qurani ni hadithi.
Hiyo ni hadithi iko hapo. Unaona, ili ujue ni hadithi, inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nimesikia kila kitu.
Sasa nikikuuliza mwenye kusema maneno hayo ni nani? Kwa maana kama angekuwa ni Mungu angesema dini ya haki mbele yangu ni Uislamu. Lakini hayo maneno ni mtu mwingine anasema, na ni Muhammad anasema. Sasa yale maneno yako kwa Biblia ni gani? Nisaidie Wakorintho wa pili 3:23.
Wakorintho wa pili, wa kwanza 3:23.
Wa kwanza 3:23. Tuende kwa sinagogi.
Nanyi ni wa Kristo, ndio nanyi ni wa Kristo, Na Kristo Ni wa Mungu.
Nani ni wa Kristo? Ni wa nani? Kumbe njia yetu ni nani?
Kristo Wa Mungu.
Na Kristo ni wa nani? Sasa yeye akasoma kwa Kiingereza, akasema Yesu anasema yeye ndiye njia. Akasoma kwa Kiingereza akasema way. Wacha nikwambie ndugu yangu, kama hiyo ndio Kiingereza unasoma, unaposikia way ama barabara, unaona hiyo inaitwa barabara hiyo, unaona? Lakini njia Yesu way ambayo Yesu anaongelewa ni ya kwenda kwa Mungu, sio ile ya gari. Wacha kuniambia Yesu ndiye njia ya gari. Alafu akaja akasema katika Ufunuo 2:12
7 ndio